Skudu Makudubela, jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga, ni moja ya jezi ambayo iliweza kupigiwa promo sana kuhusiana na ujio wake, lakini pia wengi waliweza kusema ya kwamba huenda jezi hiyo ikawa ni nzito kwelikweli kwa mchezaji ambaye ataweza kuivaa jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini kulikuwa kuna taarifa zilizokuwa zinahusishwa na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji Fabrice Ngoma, huenda ndiye ambaye alistahili kuweza kuvaa jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga, lakini sintofahamu iliweza kutokea na dili hilo la Fabrice Ngoma kuweza kuyeyuka na kuelekea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo ambapo jezi nambari 6 ikavaliwa na mchezaji kutokea nchini Afrika ya Kusini, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Marumo Gallants. Hapa tunamzungumzia Skudu Makudubela, huyu wanamuita mwalimu wa Bernard Morrison. Ni moja ya wachezaji ambao waliweza kutikisa kwelikweli kunako kikosi cha Marumo Gallants, na ndipo ambapo aliweza kuhamia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, na pia aliweza kuwa ni moja ya wachezaji nyota kwelikweli, hasa kuweza kuchezea mpira, na aliweza kupata jina kubwa zaidi kwenye utambulisho wa siku ya wananchi, siku ya Yanga Day, ambapo aliweza kuonesha manjonjo na makeke kwelikweli. Lakini safari yake ndani ya kikosi cha wananchi Yanga huenda ikawa imefika mwisho mara baada ya kurudi nchini Afrika ya Kusini kuweza kupata matibabu. Lakini pia tunatambua ya kwamba soka la Tanzania lina mambo mengi sana, huenda akawa ameweza kuachana na kikosi cha wananchi Yanga, na pia wao wameweza kusema ya kwamba anakwenda kupatiwa matibabu. Siku kadhaa zilizopita tuliweza kumshuhudia mchezaji Skudu Makudubela akiwa ndani ya uwanja wa ndege akiweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini, na hilo linaweza kuwa ndilo jambo kubwa ambalo limeweza kuzungumzwa mpaka hivi sasa, na huenda safari ya Skudu Makudubela ikaweza kufika mwisho mara baada ya kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Yanga, kocha Gamondi, kusema ya kwamba mchezaji huyo sio chaguo lake, na hivyo basi kama kuna uwezekano aweze kuondoka kunako kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia Skudu Makudubela mara baada ya kuumia kwenye mchezo wake dhidi ya Azam FC, mchezo wa ngao ya jamii, basi ameonyesha kuondoka nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini, na huo huenda ukawa ndio mwisho kabisa wa mchezaji Skudu Makudubela. Lakini pia usajili huo wa wananchi Yanga, usajili wa Skudu Makudubela umeweza kuwa ni usajili mkubwa kwa jina, lakini pia uwanjani Skudu Makudubela hajaweza kuonesha uwezo wake ambao wengi tulitarajia kumuona nao akiwa nao uwanjani. Ebana, huenda safari ya Skudu Makudubela ikawa imefika mwisho kabisa kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Je, wewe unadhani mchezaji huyo aendelee kusalia kunako kikosi cha wananchi Yanga ama aondoke kama vile wengi ambavyo walikuwa wanashauri kwamba usajili huo haujalipa? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.